Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii niko hapa mbele yenu kukuleteeni kile kipindi chetu cha Fadhakiri kutokea Muhammad Online Islamic TV. Uhali gani ndugu mtazamaji Muhammad Online Islamic TV, na mimi ni mtangazaji wenu pendwa Muhammad ibn Muhammad Rashid. Niko hapa mbele yenu kukuleteeni mambo mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala atakao aliyomlaani mwanamke aliyofanya mambo hayo. Jambo la kwanza ni kama hili lifuatalo ambalo jambo la kwanza ni mwanamke mwenye kuongeza nywele, yani kubandika nywele juu ya hizi nywele Allah subhanahu wa ta'ala alizokujalia wewe ukaongezea nyingine, na yule muongezaji, yani yule anaokubandika zile nywele pia na yeye amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani inamaanisha ya kwamba wewe unampinga Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah hayuko sahihi, wewe unabadilisha kutokana na mambo ya kidunia. Hiyo si sahihi. Huyo mtu amelaaniwa mno, na yule mwenye kumbandika hizo nywele na mwenye kuchukua nywele za maiti na kwenda kumbandikia mtu, huyo amelaaniwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwenye kuunganisha nywele za plastiki, yani zile nywele za kiwandani watu wanazitumia wanajiunganishia, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni yule mwenye kuchora tatuu. Sijui mwanamke amelaaniwa sana yule mwenye kuchora tatuu. Ukitaka kujua, njoo katika mfano, mwanaume tu akichora tatuu alafu akaonekana na mtu, ile hali aliyokuwa nayo anajisikiaje? Alafu hamia kwa mwanamke, alafu ndo uone inakuwaje. Na yule mchoraji anaomchora amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya tatu ni mwanamke anaonyoa nyusi, yani hizi anazinyoa, anasema ni Allah subhanahu wa ta'ala amenikosea, alafu anakuja anapaka zile rangi sijui super black nini hapa, sijui anapaka vitu gani hapa, inatokea nyeusi ile ya kukolea sana. Na yule anaofanya hilo tukio, yani ndo anampaka anamnyoa, yule amelaaniwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine hizi kope hizi, sehemu ya nne ni yule anaoongezea kope, anasema Allah subhanahu wa ta'ala amenipunguzia, mimi nitakiwa niwe na makope hadi huku, akaongezea kope. Huyo amelaaniwa sana na yule mwenye kumuongezea. Tunamalizia mtu mwingine ni yule anaobandika kucha, anasema Allah subhanahu wa ta'ala amenikosea, yeye anaziongezea kucha mbele. Yaani anasema ni zile kucha zilikosewa na Allah, wakati yeye ndo ameumba kila kitu na akaumba wanadamu ndani yake humo. Utapofanya hivyo, sio unaongezea kucha humo, inamaanisha wewe umeona yeye amekukosea, utapata adhabu yako, na yeye amelaani mtu huyo na yule anaombandika, yani anaobandikwa na anaombandika wote, hata kama anakulipa unaingia katika shughuli. Ya mwisho ni kuchora kucha. Yule anaozipaka rangi kucha amelaaniwa sana na yule mpakaji wake, yani anaopaka na anaopakwa wamelaaniwa. Aqulu qawlu hadha astaghfiruhu wa lakum inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika kipindi kijacho cha Muhammad Online Islamic TV ili upate kujifunza dini yako.